Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu kwa Mange Kimambi ni nyingi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemchana Niffer kwamba Niffer na roho mbaya kwa sababu anaharibu biashara za watu, ana roho mbaya. Na Mange akadai kwamba akaenda mbali zaidi na kusema yawezekana Niffer huwa anapana ungo usiku na watu hawajui. Haiwezekani kila biashara ya watu yeye anadandia mbele in a way ya kuharibia watu. Ila roho mbaya huwa hailipi, ataangukia pua, tuko hapa. Na hii ni kutokana na Niffer kudai kwamba ana magauni ambayo anayauza dukani kwake shilingi milioni eti milioni tatu laki tatu na nusu. Ambapo hayo hayo magauni Niffer alianza kuyauza Fahyma alianza kuyauza kabla ya Niffer na alikuwa anayauza kwa milioni 1. Sasa hapa Mange Kimambi baada ya kuwa amesema hivyo, kwa sababu kwamba yani kama ni ujuaji basi ni Google Chrome. Kwa sababu kwamba taratibu maji na mafuta ameanza kujitenga, kitafahamika tu niko pale. Kwa sababu kwamba kanichefua sana, Fahyma hanaga shida na mtu. Kwa sababu kwamba komenti nyingi sana maizangu, nashindwa hata kusoma. Nikauze zangu mitumba tumie. Huyu akasema pia kwamba Niffer anataka yeye ndo afanikiwe. Vile akisifiwa bichwa hilo, anasema kwamba linajaa. Kaa ila abadilike. Hayo makwazo anaowaletea wenzie, siku atakutana na mtu anayejua kumlilia Mungu vizuri, shauri yake. Kwa sababu kwamba hili nalo neno aisee. Kwa sababu kwamba nilishangaa sana alipoanza kuuza mahotpot. Akasema pia kwamba mimi ndo maana sijawahi kumkubali since day one. Maana mie na watu wenye roho za korosho tupo tofauti sana. Kiufupi kwenye list ya watu tusio mkubali huyo mdada, mie niko namba 1. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi watu bado hawajamjua, ila kuna wenye akili walishamjua. Huna kwamba wenye akili walishamjua. Huna ana kile kinaitwa kijiba cha roho. Lakini hapa kwamba huyu ana kile kinaitwa kijiba cha roho tena cha ndani kabisa. Hata mimi kuna siku nimeposti professional dashboard yangu hapo hapo. By the way, huu ni Rest Bula. Hapo hapo wengi zaidi kwamba hapo hapo na yeye akaposti akionyesha anao wengi zaidi. Yakasa tunaomkubali Niffer hapendi mafanikio, kwamba tunaokubali Niffer hapendi mafanikio ya wenzake, tujuane hapa. Kwani Niffer Foundation imeishia wapi? Mange Kimambi akaja akasema yule ni mdandia vitu tu, hana focus, yeye anapenda sifa tu. Kwa sababu kwamba mbaya zaidi alichonikera sana, hiyo nguo hana dukani, eti anaagiza oda, anasema ili mradi anaagiza za oda ili mradi tu amharibie mwenzie ambaye yuko nazo dukani. Mshenzi sana, Mungu bado hajalala. Mange Kimambi akaja akasema hapo ndipo aliponichosha. Nguo yenyewe hata hana mkononi, ila kuona wenzie kaposti na yeye akasema hapana, na mimi nauza.